Maendeleo ya sehemu hii, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tukimaliza uchaguzi kazi inaendelea. Si tulikubaliana hivyo? Na ndio sababu hiyo leo mimi nimekuja Meru mambo matatu ya muhimu sana. Kazi ya kwanza nimekujia Meru hii ni ile mlinieleza ya kwamba bado kuna manyumba mingi Meru hawana stima, bado kuna sehemu nyingi Meru iko giza. Ni kweli ama si kweli? Na niliwaambia nitafanya mambo. Leo nimekuja hapa, haya magari mumeona hapa tukianzisha, tumetafuta pesa ya serikali shilingi bilioni 1,800,000, 1.8 billion shillings ya Meru County kuunganisha stima, kuwaunganishia stima manyumba 20,000 mpya, watu zaidi ya 100,000, 100,000 people are going to benefit from this program, kwa sababu tumekubaliana ya kwamba stima sio starehe ya matajiri, ni haki ya kila Mkenya. Tumekubaliana jameni? Si kila mtu awakishe stima kwake? Iko makosa mtu akiwakisha stima kwake? Ndio nimeambia waziri Opiyo Wandayi yuko hapa, PS wake Bwana Wachira yuko hapa. Nimewaambia sasa kuanzia leo mwaka moja itakapokamilika nyumba 20,000 iwe imeunganishiwa stima hapa Meru. Na tumekubaliana na waheshimiwa mpaka na huyu mwiti wenu, huyu mjumbe wenu, hawa waheshimiwa wabunge ndio watatuambia ni kijiji gani haijapata stima, ni sehemu gani haijapata stima, ndio tuweze kupeleka stima huko, tuongeze mwangaza, tuondoe giza, shetani ahame. Ama namna gani? Si mumesikia shetani anapenda mahali iko giza? Si tuwakishe mataa, tuweke stima, tuweke mwangaza, shetani hawaje kutusumbua. Si ndio jameni, watu wa Meru? Hiyo ndio kazi mimi nimekujia hapa. Na mbali na kuunganisha stima kwa manyumba yenu, pia tumekuja kuanzisha hii substation ya Nkuene hapa, kwa sababu kuna stima inapotea potea kila wakati, na ni kwa sababu ya stima ambayo imetoka mbali inafika katikati inakuwa hafifu. Kwa hivyo tumewapatia hii substation ambayo tumetumia pesa ya serikali milioni 230 kuhakikisha kwamba stima hapa kwenu haipotei jioni ama haipotei wakati huu inanyesha ama wakati mwingine, ndio stima ipatikane, kwa sababu sehemu hii nyinyi ni wafanyibiashara na nyinyi ni wakulima. Muko na hapa, muko na factories ya chai, ni kweli ama si kweli? Muko pia na mahoteli huku. Tunataka hizo hoteli zenu na factories zenu zifanye kazi bila ya matatizo ya mambo ya stima. Leo vile vile nimekuja Meru hii kwa sababu ya mambo ya kuzalisha umeme. Serikali ya Kenya tumetafutana na mwekezaji. Mimi nilienda nchi ya Japan, nikaongea na kampuni ya Japan, wamekubali kuja hapa Meru kutengeneza umeme kutumia wind power. Leo tumetoa title deeds ya watu wa kule Tigania ambayo tutaweka hiyo umeme, na wamekubali wataegeza milioni 40 pesa ya Kenya, bilioni 40 pesa ya Kenya. Na mimi nataka nimshukuru huyu governor na mjumbe na wajumbe wa hapa. Tumefanya kazi na bidii, tumetoa title deeds. Ndio hiyo pesa ya kuegeza katika kuzalisha stima kupitia kwa wind power iwezekane hapa Meru County. Hiyo ndio kazi mimi nimekujia hapa leo, so that we can have an investment of 40 billion shillings to generate energy in Meru using wind power that is available here in Meru County. Ndio Meru pia ichangie katika kuongeza stima katika mitandao yetu. Watu wa Meru tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Na nimewahakikishia kwa sababu sasa tumetoa hati miliki, tutakamilisha ile sehemu ilikuwa imebaki Hata ya power purchase agreement, ndio hiyo program na uwekezaji iendelee, tuzalishe umeme, tuajiri vijana na tuendelee na kuzalisha uchumi wetu. Tumekubaliana jameni? Leo vile vile nimefika hapa Meru kwa sababu tulikubaliana na nyinyi mambo ya biashara tuendelee mbele. Si ni kweli? Hapa Meru tunawajengea masoko 8 mpya. Leo asubuhi nimeanzisha moja, tumekubaliana na huyu ndugu yetu. Soko ya hapa kwenu vile vile lazima tujenge. Tumekubaliana? Na inajengwa, inaendelea. Mwiti ananiambia inaendelea. Na nitarudi hapa nikuje niangalie, contractor akilegea mupige ripoti kwangu, mimi nitamnyorosha. Ndio maneno iweze kuendelea zaidi. Tumekubaliana? Mimi nimekuja hapa vile vile kwa sababu kuna kazi mlinipatia, si ndio? Si mliniambia nihakikisha kwamba watoto wetu wanasoma, ninyoroshe maneno ya CBC, nihakikisha kwamba kuna walimu wa kutosha, nihakikisha kwamba watoto wetu university wanapata pesa ya kutosha. Sasa ile maneno ya CBC nimenyorosha, walimu nimeajiri walimu zaidi 76,000 in 2 years kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma. Tumeongeza pesa katika university funding, na nimesema ya kwamba katika new university funding watoto wa kutoka jamii ya maskini walipiwe 90% bursary, ili kila mtoto wa Kenya wapate nafasi ya kusoma katika vyuo vyetu. Tumeelewana jameni? Mliniambia vile vile nisimamie kilimo, ni kweli ama si kweli? Nyinyi kama factory yenu ni ya KTDA, niliwaambia watu wa KTDA walikuwa wanauza mbolea kwa wakulima shilingi 5,000. 5,500, mimi nikiapishwa kama rais. Na nikasema kuanzia siku hiyo bei ya mbolea tutateremsha ije chini, ndio wakulima wengi waweze kupata mbolea, waweze kupata faida zaidi katika kilimo yetu, aidha ya chai, ya kahawa, ya miwa, ya mahindi, ya ngano na ile kilimo yote. Saa hizi bei ya mbolea ni 2500, na wakiuza zaidi ya hiyo munipigie ripoti. Sijui kama tunaelewana bwana. Tuko pamoja? Sikizeni, nyinyi ni wakulima wa chai. Mwaka huu pesa tulipata ya chai mwaka uliopita ilikuwa 170 billion kuuza chai yote ya Kenya. Lakini mwaka huu ambao umepita wa 2024 tumepata 215 billion. Tumeongeza kwa 40, almost 45 billion ile mapato tumepata katika mazao yetu ya chai. Wale mnajua 2022 average price ya kilo ya chai ilikuwa 44 shillings. Sasa imefika 64 shillings. From 44 shillings 2022, this year average price ni 64. Kuna kampuni zingine hapa, factory zingine wanalipa 70 kuendelea mbele. Nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba in 3 years average price ya chai itakuwa shilingi 100 kwa kilo moja, ndio tuweze kuongeza mapato kwa mambo ya kilimo ya chai, ili tuweze kuzalisha uchumi wa Kenya na wakulima wa chai wafaidike, wakitusaidia vile vile kuhakikisha ya kwamba tunapata pesa za kigeni. Watu hapa Meru tumekubaliana. Mimi najua hapa Meru pia iko wakulima wa kahawa, ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Bei ya kahawa 2022 ilikuwa 40 shillings, 50 shillings, ikizidi sana 55. Mwaka huu kuna kampuni zimelipa 110, 120, 130 shillings. Kwa sababu tumepunguza gharama ya mbolea, tumeongeza ile mapato inapatikana, na tumefukuza wakora na makatel ambao walikuwa wamekita mizizi katika kilimo ya kahawa. Imagine ati mtu mmoja, yeye ni mkulima, yeye ni broker, yeye ni mila, na yeye ndiye mwenye kununua kahawa. Hiyo inawezekana kweli? Sasa ndio ananyanyasa watu wengine. Wewe ukipeleka kahawa yako, anakuambia hii kahawa yako bei. Alafu saa ile amemill anauza bei ya juu. Tumesema na mliona niliweka mambo ya reform ya kahawa katika ofisi ya rais. Na nikasema hii kahawa leseni tunatoa moja moja kwa kila mtu. Kama wewe ni mila, chukua leseni ya mila. Hakuna ya broker, hakuna ya kununua. Leo tumeongeza mapato ajabu kwa sababu wale ambao walikuwa wanasimamia hiyo sehemu, Na ukora na utapeli tumewaondoa. Wakulima sasa watafaidika zaidi, na mimi nataka niwahakikishie kazi hiyo. Nitaweka macho yangu nihakikishe ya kwamba kilimo ya kahawa inarudi mahali ilikuweko. Tutakuwa tunauza tan 150,000 kila mwaka vile tulikuwa tunafanya hapo mbeleni. Watu wa hapa Imenti, mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee na hii kazi ama mnataka tuletewe fitina na mambo ya upuzi? Tuendelee, tusomeshe watoto, nipange walimu zaidi, niongeze pesa ya funding, nitoe makatel kwa mambo ya biashara ya wakulima, nifukuze wakora wote. Wangapi wanasema kazi iendelee? Kazi iendelee. Munasema kazi iendelee? Munasema kazi iendelee? Wangapi wanasema kazi iendelee? Jameni, kazi iendelee. Si namna hiyo? Na mimi nawaambia, mimi nimeungana na hawa viongozi wote. Hapa Meru kulikuwa na kizungumkuti, lakini kwa mapenzi ya Mungu mahakama imefanya mambo. Sasa tuko na gavana mpya hapa. Ndio. Mimi nawaomba. Mimi nawaomba ndugu zangu watu wa Meru, ndugu zangu watu wa Meru, nyinyi mnaona hasara ile inaweza kuja wakati mambo watu wamegawanyika. Mumeona hasara ile iko wakati viongozi wamegawanyika. Hakuna maendeleo, hakuna mpango, hakuna kusonga mbele. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawaomba kwa unyenyekevu viongozi na watu wa Meru, msimame pamoja. Sasa mko na gavana mpya, mumuunge mkono, mushirikiane, mufanye kazi pamoja, ndio Meru isonge mbele. Jameni, mtaungana. Tuache siasa ya ugomvi, tuache siasa ya chuki, tuache siasa ya migawanyiko. Meru itaungana. Wangapi wanasema Meru itaungana? Jameni, tufanye kazi kwa pamoja, si ndio? Na mimi nimemwambia gavana, sisi hatuna ugomvi na kina mama, sisi tunawapenda kina mama sana. Na mimi nilishauriana na huyu gavana nikamwambia, sasa kwa sababu umepata kuwa gavana, tafuta mama pia awe deputy governor. Si amefanya vizuri? Amefanya vizuri. Mpigeni makofi huyu gavana jameni, ametafuta. Si ndio? Si ndio? Na mimi nataka niwaulize watu wa Meru, si mumeona ile hasara ugomvi na chuki na migawanyiko inaweza kulete? Ndio mimi nimeamua kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi yenu na kwa kura zenu, hata na mimi nitaunganisha taifa lote la Kenya. Niunganishe Wakenya wote, wa dini zote, wa kabila zote, kutoka kaunti zote, ndio kwa sababu tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu kwa pamoja. Nyinyi watu wa Meru, jameni, nawasihi na nawaomba ya kwamba mkubali, tusikubali siasa ya chuki, migawanyiko na ukabila itutenganishe. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu jameni, tufanye kazi kwa pamoja. Na nimeamua ya kwamba Kenya hii nitaunganisha ili sote tuweze kutembea pamoja. Na ndio sababu wakati mliona kulikuwa na msukosuko, nikasema tuweke serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote, kusiwe na mwenye anagombana huko nje, kusiwe na mwenye ananung'unika huko nje. Sisi wote tukae hapa ndani, tupangane, na hii serikali inatutosha sisi wote. Sio lazima mtu aondoke ndio mwingine apate nafasi. Nafasi iko ya kutosha, sisi wote tukae hapa ndani. Nyinyi watu wa Meru mnasema tuunganishe Kenya ama tutenganishe jameni? Tuunganishe. Hebu nisikie nione wale wanasema tuunganishe taifa letu la Kenya. Munasema tukatae siasa ya ukabila, siasa ya dini tuache, siasa ya migawanyiko tuache, siasa ya chuki tuache, tuungane. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu, kwa sababu umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Na ndio sababu hiyo mimi nasema tuungane pamoja. Na mimi nataka niwashukuru nyinyi watu wa Meru, mnatuonyesha by example kwamba hata na nyinyi mumekubali kuungana, ndio Meru ipige hatua ya kwenda mbele. Tumekubaliana jameni? Nasema tutembee pamoja, niendelee na hii kazi, niwapangie maneno ndio Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa ukabila tuwaache nyuma, wa chuki tuwaache nyuma, Wale wa migawanyiko tuwache nyuma. Mimi hapa sasa niko na muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki, Deputy President wa Republic of Kenya.